Nilijaribu kupata vishawishi, wanasema mtoto analia huyo ni sababu ya njaa. Nikasema hapana, wametushauri hospitali kumnyonyesha mtoto kuanzia miezi 0 mpaka miezi 6. Mpaka mwanangu nimemnyonyesha mpaka na miezi 6, hakuzurika na hakupata magonjwa yoyote, mpaka sasa ni wa afya njema. Ilivyofika miezi 6, nilianza kumpa uji wa sembe kwa kuchuja mara 3, uji mlaini. Nikampa mwanangu vijiko 3 tu kwa testi ya kumjaribisha. Mpaka saa hizi anakula chakula vyote bila tatizo lolote. Kwa hiyo akina mama wenzangu, nawashauri msipate vishawishi, mjaribu kufuata utaalamu wa madaktari wanavyotueleza tukiwa wajawazito.
Wakina mama oye! Wakina mama ambao tunaishi na virusi vya ukimwi, tunastahili kunyonyesha watoto wetu kuanzia mwezi 0 hadi miezi 6 bila kumpa chakula cha aina yoyote ile. Na mtoto ukizingatia masuala kama hayo, mtoto hawezi kupata maambukizi. Kina mama oye! Mimi ni mfano katika wakina mama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Nimezaa watoto wangu wawili hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakina mama oye! Baada ya kumnyonyesha mama mtoto wangu miezi 6, nikamwanzishia chakula mbadala ambacho nilimwanzishia ambacho ni uji, nikichuja kwa mara 3, uji mlaini, akaanza kula. Mpaka saizi mtoto wangu nimempima, hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akina mama oye! Kwa hiyo akina mama nawashauri kwamba tuzingatie ushauri wa madaktari kama wanatushauri, na wenzetu ambao Mungu ametuwekea wa huduma za afya za msingi vijijini kwetu, tuyazingatie sana haya mafundisho wanaotuelekeza.
Dhana hiyo ya unyonyeshaji kwamba maziwa ni machache kwa mtoto hashibi ndani ya miezi 6 ni potofu, kwa sababu tunashauriwa pindi unapojifungua maziwa ya mama ni kinga bora kwa mtoto, kwa sababu yanamkinga na maradhi, na mama anaweza akapata maziwa mengi kutokana na lishe anayokula. Inahitajika mama wakati wa kujifungua na akiwa pindi mjamzito ale vyakula vyenye vitamini, protini, magrupu matano yote ya vyakula, apate nguvu na afya bora, na mkinge mtoto akiwa tumboni. Anapojifungua atapata maziwa, na hata kama hatapata maziwa aendelee kula vyakula vile vinavyoongeza maziwa, ale kwa kila, asile milo mitatu tu, ale katikati, yani awe na milo mchanganyiko ili apate maziwa mengi kwa ajili ya mtoto wake kwa afya njema.
Toka siku anayozaliwa mpaka miezi 6, yaani simpi chakula chochote, maziwa ya mama yale ya mwanzo. Akishafika miezi 6 ndo naanza kumpa vyakula mbalimbali mchanganyiko. Mama yanamjenga mtoto kuwa na akili nzuri, kuwa na afya nzuri. Mtoto anayepata mtapiamlo ni yule unayemwaisha kumpa uji na vyakula visivyo vya mchanganyiko.
Hii elimu itawasaidia sana kwa sababu ya watoto na jamii kwa ujumla. Watoto wanapozaliwa inatakiwa wapate mafunzo. Bila mafunzo wanaweza wakawa wanalelewa isivyo stahili. Umuhimu wa maziwa ya mama, yani kwa mtoto anakuwa na akili nzuri na anakuwa vizuri na anakuwa na maendeleo mazuri. Inakuwa tofauti na yule mtoto ambaye ameachishwa kunyonya mapema. Akili haiwi vizuri na tuseme na magonjwa kwa ujumla yanakuwa yanaingia kiurahisi.
Mtoto katika kipindi cha miezi 6. Na mradi huu ni wa miaka 4, umeanza mwaka 2015 na utaisha mwaka 2019 mwezi wa 11. Tunaamini ni kipindi kifupi, Lakini kwa sababu haya masuala ambayo tunazungumzia sio mazito sana, ni masuala mepesi, yanahitaji mtu kuamua kubadilika tabia. Kama mtu alikuwa analisha mtoto akiwa na miezi 2, basi sasa atambue kwamba alikuwa anafanya makosa, na kuamua kufanya hivyo ni jambo ambalo alihitaji muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa muda huo mfupi unatosha kabisa kuwafanya watoto wetu wawe na afya nzuri. Wakati huo huo tunaambiwa kwamba kipindi hicho mtoto yaani tunyonyeshe watoto wetu kwa sababu maziwa ya mama ni msingi wa maisha. Sasa huu msingi wa maisha unatafakariwa katika njia mbalimbali. Kwanza ni maisha ya mtoto mwenyewe ambaye anazaliwa, kwamba aendelee kuwa hai. Lakini pia msingi mwingine ni huyu mtoto anayezaliwa na kunyonyeshwa vizuri, tunamwandaa awe msingi wa Mtanzania wa baadaye ambaye kichwa chake kitakuwa kizuri, anafikiria vizuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatoa wito kwenu kwamba tujitokeze, tuhimizane. Kama kuna mwenzako hajafika hapa, basi kamweleze mazuri uliyosikia juu ya umuhimu wa kunyonyesha watoto.
Tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka leo tarehe 7 kidunia ni wiki ya unyonyeshaji, lakini kimkoa tuliona ni vyema tuadhimishe katika maeneo haya. Hatufanyi vizuri katika eneo hili la unyonyeshaji maziwa ya mama bila kuchanganya kitu chochote kwa miezi 6. Ni 25% tu ya kina mama mkoani hapa ambao wanaweza kunyonyesha watoto wao toka kuzaliwa mpaka miezi 6 bila kuchanganya chakula kingine cha aina yoyote, hata maji. Hali hii bado haikubaliki, na sisi kama wataalamu wa afya, kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, tunasukumwa kuja kuwaelezeni kwamba mnapashwa kunyonyesha maziwa ya mama kuanzia mtoto anapozaliwa, tena iwe ndani ya saa 1 mpaka miezi 6 bila kuchanganya kitu chochote, bila kuchanganya kumpa mtoto hata maji, asipate chakula kingine cha aina yoyote, apate maziwa ya mama. Vipo visingizio vingi vya kutokamilisha jambo hilo. Moja ya kisingizio kilichopo ni kwamba maziwa hayatoshi kumshibisha mtoto. Hili sio la kweli. Endapo mama anapata lishe bora, maziwa yake yatamtosha mtoto. Na hii kuna maeneo mengine tumekwenda tukapata uzoefu ambao sio wa kawaida, kwamba kuna akina mama ambao wametenga maziwa yao, kuna ziwa la baba na la mama. Jamani, mtoto ni mmoja, huyu mtoto mwenye ndevu, hii sio stahiki yake. Sawa kina mama? Hakuna maziwa ya kumnyonyesha baba, maziwa yote ni ya mama ambaye anamnyonyesha mtoto. Sasa unapoanza kumnyonyesha na huyu mtoto mwenye ndevu, maziwa hayatatosha. Tujitahidi kulijua hilo sisi akina baba pia tunawadhulumu watoto tunapofanya hivyo. Kama hilo halifanyiki hapa Tunduma, asanteni sana, lakini kama linafanyika lisifanyike. Ambayo tunayaona kama matokeo ya kutokunyonyesha vizuri ni pamoja na hali ya udumavu uliopo katika mkoa wetu. 37% ya watoto ndani ya mkoa wetu wana udumavu. Yaani kati ya watoto 100, 37 wamedumaa. Mbali na hali nzuri ya lishe iliyopo mkoani hapa. Hii inatokana pia na kutokuzingatia hali ya unyonyeshaji. Kwa hiyo tuzingatie jambo hilo. Manufaa ni mengi ya kunyonyesha miezi 6 bila kuchanganya au kumpa mtoto aina nyingine yoyote ya lishe isipokuwa maziwa ya mama. Kwanza, yale maziwa yanayotoka ya mwanzo kabisa yenye rangi ya njano, mbali na kuwa ni lishe kwa mtoto, maziwa yale pia yana kinga ya maradhi mbalimbali ambayo mtoto anaweza akayapata.
Kwa hiyo wengine huwa wanayakamua na kuyamwaga kama uchafu, lakini yale maziwa yanayo kinga nzuri kwa mtoto asipate maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wapeni watoto hata maziwa haya. Lakini pili, lishe hii ya maziwa kwa mtoto inamsaidia katika makuzi yaliyo mazuri kiafya, kwa maana ya kwamba kimwili na kiakili mtoto anapata kukua vizuri, ubongo wake, akili inakuwa ni nzuri, lakini pia na mwili. Tuwauliza walimu wanapata shida namna gani kufundisha watoto waliodumaa, watoto ambao hawakupata lishe bora toka wanazaliwa, toka mimba inatunga, watakwambia kuna watoto hawana uelewa mzuri darasani kwa sababu masuala haya hayakuweza kuzingatiwa wakati wanazaliwa. Na nawaambia walimu, wala msiwapige viboko, inawezekana sio kosa lao, ni kosa la wazazi, hawakuzingatia lishe. Lishe inazingatiwa siku 1000 za mtoto toka mimba inatungwa mpaka miaka 2 baadaye. Kwa hiyo kama hukuzingatia hapo, ikiwepo na hili swala la kunyonyesha miezi 6 bila kumpa mtoto lishe ya aina nyingine toka azaliwe, basi mtoto hata akili yake haitakuwa nzuri darasani. Kwa hiyo unamwambia mtoto a, sema a, naye anasema sema a. Sasa wewe mwalimu na mtoto wote mnakuwa ni tabu. Lakini hilo katika taifa baadaye ina athari kubwa sana, kuwa na watu wasiokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri na kuweza kulijenga taifa. Kwa hiyo tuzingatie masuala ya lishe ili tuwe na taifa bora hapo baadaye. Kizio kingine huwa kinasemwa na watumishi kwamba wanawahi kwenda kunyonyesha watoto kutoka kazini. Hivyo kama hawaondoki kwenda kunyonyesha watoto, basi wanashindwa, wanawachia walezi waweze kuwapa vyakula vingine mbadala. Hili serikali imelifanyia kazi. Kama mlisikia Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ametoa muda wa masaa 2 kabla ya muda ule wa saa za kazi kuisha, mama ambaye ananyonyesha anaruhusiwa kwenda nyumbani mapema kwenda kunyonyesha. Kwa maana ya kwamba kama tunaondoka saa 9:30 baada ya saa za kazi, mama anayenyonyesha saa 7 anaruhusiwa kuondoka aende akanyonyesha. Sasa unataka serikali ikupe nini? Maana sasa visingizio vimeisha. Unyonyeshe watoto miezi 6 baada ya kuzaliwa bila kuchanganya chakula kingine cha aina yoyote. Shuhuda mzuri sana hapa kwa wale wanyonyeshaji, na nawashukuru sana na naomba tuwapigie makofi wale tunawaita machampioni wa unyonyeshaji ambao wamemudu kunyonyesha watoto bila kuchanganya lishe aina nyingine yoyote, na watoto wao hawajapata madhara mengine, na zaidi afya yao imekuwa ni bora zaidi. Mmeona na watoto walikuwa wamewabeba, hawana tofauti na wakwenu, wenyewe ni bora zaidi. Sasa huo ni ushuhuda ambao unakuonyesha maneno ya kupotosha juu ya eneo hili kwamba mama akinyonyesha akiwa na virusi vya ukimwi tayari mtoto atapata. Ukizingatia kunyonyesha mtoto miezi 6 bila kuchanganya aina nyingine ya lishe, hata kama wewe una virusi vya ukimwi, mtoto yule atapata maambukizi. Umeona na watoto wawili wote hawana maambukizi. Lakini kwa mama mwenye virusi vya ukimwi, pale anaponyonyesha miezi 6 akachanganya na lishe nyingine, anamuweka mtoto wake katika hatari zaidi ya kumwambukiza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo moja ya njia za kutomwambukiza mtoto ni pamoja na kunyonyesha pasipo kuchanganya aina nyingine yoyote ya lishe. Na baada ya miezi 6 hatuachi kunyonyesha, tutaanza vyakula vya lishe tutakavyoshauriwa, lakini tutaendelea kunyonyesha mpaka miaka 2. Hapo tutakuwa tumemhakikishia mtoto lishe bora, afya bora ya mwili na akili. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana, Tuzingatie masuala haya ili Songwe iliyo na maendeleo iwe na watu wenye uwezo mzuri wa afya kwa maana ya kimwili na kiakili. Afya bora sio kutokuwa na magonjwa, hapana. Unaweza ukawa huna ugonjwa lakini akili yako haifikirii vizuri na utakuwa ni mzigo kwa taifa, hautakuleta maendeleo yoyote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.